Ni hiyo ni kwa wote.
Kwa wote.
Mimi mwenyewe hiyo picture ambayo umeangalia, nikiangalia kwako ya kipindi hicho, sijui itakuwaje.
Tulia. Kausha.
Au ilipigwa na Tecno ndo maana.
Kausha, kausha. Yeah.
No,
Anyway, nafikiri zamani walikuwa zile nini devices zamani zilikuwa zina quality, si ndio? Ama
sijafuatilia, lakini nadhani hii mambo ya 4K 8K kidogo kwa upande wetu, kwa sababu kuna pictures fulani zilivuja mwaka jana zikazoa mpaka conversation kuhusiana na Tupac.
Yeah.
Pictures za zamani lakini zina quality poa. Mimi nadhani hii mambo ya quality, unajua hata simu ambazo tunanunua nchi ambayo tunachukua, quality ambayo tunachukua sio the same na sehemu nyingine. Kwa mfano Kenya wenzetu wanajitahidi hata kwenye nguo, yani quality ya nguo ambayo unainunua kule hata labda mtumba grade A inaweza kachuana na nguo ya Tanzania kwa research yangu, lakini kwa nadhani ni hata kipindi ambacho hayati Magufuli yupo nadhani alikataza mtumba, lakini sio mtumba wote.
Yeah. Yeah.
Kuna ile quality ambayo, so sina uhakika sana na hiyo, lakini nadhani simu ambazo zilikuwa zinakuja huku hazikuwa na quality hiyo, kwa sababu the same pictures za miaka hiyo, kuna nchi nyingine kuna pictures nzuri pia zina quality, zina filters, zina kila kitu.
Sio mtu wote. Yeah.
Nadhani kwetu kidogo sijui vitu vinachelewa au I don't know.
Ndio kitu ambacho wanapenda Belle, tukikutana tuna yani lazima kwamba tukiwa tunafanya conversation so ya topic fulani, una details ya hizo topic ama una general study kubwa sana, yani una uelewa mkubwa sana, so congratulations brother.
Yeah. Wewe si mkorofi.
Hey, big fish in the house, papa in the house.
Yo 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 yo.
Sasa je, na deni letu shamaliza.
Eh,
Mimi unafahamu deni letu shamaliza.
Yo, bro, what's good?
Deni letu shamaliza.
Karibu mzee.
asante sana. Deni tena.
Salamu ndo inaanza hivyo.
Bwana harusi mtarajiwa, karibu.
Ushamaliza.
Aise?
Deni letu vipi? Unajua mkuu wa nchi ya Pakistani pale Morogoro amefika ndani ya nyumba.
Ah, kiongozi.
Kiongozi.
Kiongozi. Ah, kiongozi huyo hapa bwana. Oh, nafikiri nimefika katikati, utakuwa umelianzisha.
Ndo tunaanza. Bado tujaanzisha kabisa. Sasa nimekuona.
Ah, haina shida.
Maana toka juzi tumeongea pale ukakimbia, kawaida yako. Najua tunakutana usiku sana.
Ya, ni kweli.
Yeah. Sawa, Belle, kuna namna ambavyo muziki unavyotengenezwa na muziki sasa hivi unavyotoka, ukiachana na hizi stories zingine ambazo maybe tunakuwa tunazungumza.
Yeah. Ndio.
Marafiki ni miongoni mwa ngoma kubwa na nafikiri ilionyesha wazi ni audio imehit bila video. Nini kilisababisha brother?
Yeah, sure. Nadhani kwa sababu kwa mfano leo nilivyokuwa naisambaza link yangu kwenye hizi WhatsApp group zangu broadcasting na mtandaoni, yani nimepokea DM nyingi. Kuna wengine wanasema huo wimbo umeniimbia mimi, yani huo wimbo unanihusu, umeongea kitu straight. Kwa hiyo nadhani hapa katikati kuna content ambazo nilikuwa nazifanya zilikuwa nzuri, lakini nadhani watu wanapenda sana mimi nikideliver mapenzi ya kama kuachwa, kuachana, yani mapenzi ambayo yana utata. Kwa mfano wimbo ambao umenitambulisha Sumu ya Penzi, ni wimbo ambao mpaka kesho unapendwa kwa sababu ya namna ambavyo nimeiendea ile content. Kwa hiyo hizi content ni vitu ambavyo vinaendelea kwenye maisha ya vijana na watu wazima na wengine ambao wapo kwenye mahusiano. Mambo ni mengi, lakini nadhani kwa kuyasemea yanakosekana, kwa sababu mengine labda aibu kuyasema, au mengine anaweza akavunja mahusiano. Kwa mfano kumwambia mtu kwamba bora tungebaki marafiki, unaelewa? Kumwambia mtu labda umefanana naye, kumwambia mtu the new idea ambayo tumeitoa sasa hivi na brother Papa hapa, nyimbo kama hizo rudia, it's like, yani na unajua watu wengi hapa walikuwa wakisema X ni nini, yani X amepigwa sana nani vijembe hapa katikati.
Rudia. Yeah, sure. Kabondo sana X.
Yeah man. Kwa hiyo mimi
Kuna hadi mtu mwingine alisikiliza zaidi ya mara 20 afu mara 60 akafariki. Akajiua. Of course, yeah.
unaelewa.
Yeah, X.
Kwa hiyo mimi na most huwa najaribu kuangalia kuna engo ipi ambayo labda sio rahisi kuizungumzia kwenye mapenzi, alafu naileta kwenye wimbo. Kwa nadhani hiyo inawezekana ikawa sababu, kwa sababu unawagusa watu moja kwa moja.
Okay.
Yeah.
Kabla hujaanza kuandika ama kufikiria wimbo, ni nini ambacho kinakuja kwenye mind yako? Afu then tunaingia kwamba sasa nafikiri hapa inabidi tuchore hii record. Ni tunaanza kwanza, inaanza idea ama tukishasikiza mziki, namaanisha beat.
Mimi mara zote nikishasikiza beat, kwa sababu hizi beat mimi ninavyozisikiliza labda nazisikiza tofauti. Yaani mimi nikisikiza beat huwa nasikia kama kuna kitu inaniambia.
Okay.
Yaani nikisikia nasikia mbona kama yenyewe inasema kitu fulani ambacho aidha cha furaha, aidha cha huzuni. Kwa hiyo mimi nakitafutia engo sasa, nawezaje kuapproach hiyo idea sasa.
Oh, yeah.
Kwa mfano hata wimbo tumeshirikiana na Brother Papa hapa. Yes, tukiwa studio tu, ni vibe ya studio ambayo beat ilikuwa nimetumia muda mrefu, lakini sikuwa nimepita Dodoma muda. Kwa hiyo siku ambayo nimepita hapa nikaomba session pale.
Okay.
Nikapewa time yangu, nikaweza kuirekodi track. Kwa hiyo ni beat yani.
Okay.
Yeah.
Sawa. Turudi kwenye Marafiki kabla tuja jump on kwenye our new song.
Ndio.
Marafiki, that's the true story ambayo inakuhusu wewe. And just be honest kwa sababu the feeling ambayo ipo kwenye hii record ni kwamba blaza kama kilipigwa kitu kizito sana.
Ndio. Ndio. Of course mimi nimekuwa nikikua wakati yani mdogo bado hata mziki sijaanza, wasanii ambao nilikuwa nawasikia, wasanii kama kina Britney Spears, kina Beyonce, kina Dully Sykes, Lady Jaydee, Juma Nature, yani ukisikiliza ile art wimbo, yani akiimba content unasikia kama ni kitu kweli kimetokea.
Oh, yeah.
Yes, kwa hiyo mimi ninavyo present ni kulingana na madini ambayo nimekula yani, kwa sababu nimesikiza watu wao. Kwa hiyo siwezi kutania tania tu niimbe idea ambayo labda anamdai mtu kama nilipe nisepe, nikaimba tu kwa utani utani, sijui unanielewa.
I guess mlikuwa mnadaiana kweli.
Kwa hiyo
Yeah, si mlikuwa mnadaiana kweli.
hapana.
Sina mwanetu.
Katika muziki yangu kitu ambacho watu hawajui, kuna miziki michache sana ambayo inanihusu moja kwa moja, lakini mingine najaribu kupresent kulingana na, unajua ukisikiza mziki wa wenzetu unasema jamaa wana talent, wanaimba, unaelewa? Ndio kitu ambacho mimi nimekuwa nikisikia. Kwa hiyo mimi nadhani niko fit sana kwenye kuimba, so unaona ni kitu easy sana ku deliver uimbaji pamoja na uandishi.
Yeah. Yeah, sawa.
Yes.
Anyway, stori za chini ya maji ni kwamba hii Marafiki video haijatoka, lakini so ulikuwa unasubiri kufanya kazi na kulikuwa kuna version nyingine, not remix au nini, version nyingine na Harmonize. So that's true, hii story ni kweli au ni aje?
Ni kweli hiyo story ilikuwepo. Alinicheck of course, anaipenda sana hiyo ngoma.
Hiyo ngoma, okay?
Kwa hiyo nadhani ni ile mambo ya schedule, mimi pia nakuwa sana mkoani na yeye pia anakuwa sana nje, kwa hiyo ni kama bado hatujaiweka ratiba sawa tu. Kwa hiyo ni si promise, lakini anything can happen.
Okay. Kwa hiyo so
Sababu yani ni wimbo wake kabisa yani.
kwamba bado kwamba hata kama tunatoa hizi tuna release zingine hizi kwamba ikifanyika so ndio zikatoka.
Naiweka hivyo kwa sababu ya utayari wake na namna ambavyo aliniambia na conversation yetu ilivyo mpaka sasa hivi. Yani hata kama inaweza ikawa sio hiyo, lakini chochote kinaweza ikatokea. Lakini huo wimbo ameupenda, yani imagine hata kwenye wakati ananitafuta alinitumia verse kwanza. Yani unajua ile mtu anakutumia DM, unaangalia DM uone message, unaona yani sauti imerekodiwa verse, yani unaelewa.
Akutumia, yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo it's a good feeling sababu ni ngoma ambayo yeye ameipitisha hivyo. Kwa hiyo naweza kusema inaweza ikatokea au tukafanya kitu kingine. Sisi ni wasanii.
Okay, sawa.
Na hapo, sorry kidogo, na hapo kwenye story hizo hizo za chini ya
Yeah, kwa sababu
Kusemekana ni kwingi leo.
maji, siku nyingi sana eti kwamba kuna EP ya pamoja inakuja kati ya Belle 9 na Harmonize.
Bana.
So is it true ama ni story tu tuendelee kubakia nazo?
Unajua kwa matukio ambayo yalitokea last year mimi na brother Harmonize, yani yametengeneza stories nyingi sana, lakini sisi kama wasanii tusiweke limit, chochote kinaweza kutokea.
nafikiri vile ambavyo mlikutana, yeah. Yeah.
Yeye ni msanii mkali, ananikubali na mimi namkubali. Kwa hiyo kufanya kazi yani ni jambo dogo sana, ni jambo la mwisho, moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikawa vyepesi sana kufanyika.
Yeah.
Yeah.